Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Asante Suneka hoye! Hata wale huko juu kule juu, Suneka hoye! Nikisema Wiper tutakubaliana, tunakomboa Kenya. Nikisema Wiper, komboa Kenya. Nikisema Harambee, one term. Si namna hiyo? Wiper, Wiper, Suneka, Matiang'i, Kalonzo, Harambee. Hapa ni Suneka. Mbona ile Suneka ingine ilikuja Fred haikuwa watu wengi namna hii? Kwani ile wasichana yangu wawili niwapatia ndio wamezaana namna hii? Aya, ya. Nadhani nitaweka break. Yaani watu Suneka wakati wanasema tukuwa pamoja. Lakini sasa tumekuwa pamoja na Fred Matiang'i. Mnataka tusonge mbele pamoja? Wangapi wananipatia Matiang'i tusonge mbele kabisa? Sasa hii timu inajua kutengeneza nchi. Umesikia amesema mimi nilikuwa makamu wa Kibaki, tulianzisha free primary education. Kasongo ameharibu. Hata sasa kupeleka year 10, grade 10 haijulikani. Nilisikia anatembea jana akisema siku hizi ukifanya ilikuwa na ukipita vizuri unapata A, si ni kweli? Siku hiyo unapata ile ilikuwa ya kuanguka E, ndio na mambo gani yanapindua inakuwa kitu haijulikani. Yaani hata elimu, mimi na Matiang'i tulikuwa mawaziri wa elimu. Mimi kabla yake tukaanzisha free primary na tulikuwa na mipangilio ya kuwa na free secondary in all our public schools. Kitu naweza kuwaambia, tukichukua mamlaka watu wa Suneka, nataka niwahakikishieni tutaboresha elimu. It will be free kutoka cradle nursery mpaka form 4, ama ile grade ambayo inawekwa sasa. Lazima kwanza tupige hiyo msasa, tujue kitu inaitwa CEB, hata walimu waelewe ni nini, watoto waelewe ni nini. Lazima kwanza hii kitu tuitengeneze upya, ama namna gani? Kwa hivyo Fred na sisi tunajua mambo haya, kwa sababu ameharibu elimu, ameharibu matibabu, sasa haijulikani. Ndugu yangu Eugene amekataa, amesahau kuambia hii ya Ruto ni sha, shi, sho, shu, shu. Haijulikani kitu gani. Hata linda mama ameharibu, amekosa kulinda mama. Tuna sababu nyingi. Ameharibu mkataba wa kisheria. Hata leo nimeona magazeti imeandika mawaziri wake wenyewe wamekosa hata tabia. Under Public Integrity Act, Ethics, Public Ethics Act, hakuna waziri ambaye anaruhusiwa kwenda kuhutubia mikutano ya siasa. Hawa wote ni wakiukaji wa katiba, wao mahali yao ni kupelekwa ndani. Kwa hivyo mambo haya ni wazi, tuna kazi nyingi. Kazi iliyo mbele yetu, ndugu zangu wa korera zangu, ni kukomboa Kenya. It is not going to be a normal election. Lakini tunataka kuhakikishieni sisi hatutakubali na tunakubaliana sisi zote pamoja na watu wa Suneka, watu wa Bagusi wote, hata walioko ng'ambo, kwamba Ruto hataruhusiwa kuibia mtu mwingine kura. Na hii sio ile timu, hii sio ile timu ya kuibiwa kura. Si mnakumbuka mimi na Raila miaka 15 anatuibia? Hapana, haitawezekana tena. Tumechoka na watu wa Kenya wamechoka. Ndio sababu wanaweka the wrong leadership in place. Kazi ambayo tulianzisha na Raila tutakamilisha na hawa ndugu zangu mpaka Kenya iwe mahali pa heshima. Mpaka hata I remember one time, I think Professor Ongeri, you remember we took off from Suneka Airport one time. Ilikuwa usiku. Wakasema hey, hii kitu hapa ni short runway. Au wamekuja wamesema watatengeneza Suneka Airport, sasa wamehamisha wanapeleka kwingine. Serikali ya udanganyifu mtupu. Kwa hivyo hii ni makateli. Hao watu wanaua watoto wetu na kupiga risasi.
Rais gani duniani umewahi kusikia akisema, akitoa amri ati watoto wakifanya maandamano wapigwe risasi kwa miguu? Huyu ni rais ama ni njambazi? Wangapi wanasema huyu ni njambazi, sio rais? Kwa hivyo tumeamua manjambazi wanatumia wahuni